Sijazoea kupokelewa kwa shangwe na mbwembwe kiasi hicho. It's very humbling. It's very humbling because that was loaded. Kama Reverend Mutunga alivyosema, jina naitwa Nixon Wambua kutoka AIC Embakasi, na namshukuru Mungu kwa nafasi ya kuweza kuwa na ninyi. Ameniita askofu, hata pastor ameniita askofu, na mimi sio askofu. Kwa muda nilikuwa naibu askofu wa mji wa Nairobi, na ikafika wakati wangu kustaafu, kwa sababu mimi ni mzee kama unavyoniona, na nikaachia vijana kama akina Mutunga na wengine, na sasa kwa wakati huu sikukubali kuchaguliwa tena, nilisema waniache nistaafu, na tuko na naibu askofu katika eneo letu Nairobi, anaitwa Reverend Dr. Simeon Adera Muono. Huyo ndiye naibu askofu. Kwa hivyo mimi unaweza kuniita retired naibu askofu. But I thank God. Furaha yangu sio kwamba nimekuwa naibu askofu kwa muda. Furaha yangu ni kwamba Kristo aliniona na akaniokoa na akanifanya mwana wake. And I'm assured that even if I die, I will still live with the Lord Jesus Christ, and that's the joy I have. Hiyo ndio furaha yangu. Wacha nikwambie kitu kimoja kabla kuingia katika neno. The Bible says he renews our strength. And it's true. If you're a believer, if you don't waste yourself, if you don't, oh, sorry. Kumbe ni ibada ya Kiswahili, si ndio? Usipojiharibu wewe mwenyewe, unaweza kuishi muda mrefu ukiwa na akili zako timamu, mwili wako timamu, ukimngojea Yesu Kristo. La sivyo ukingojea kufa, kwa sababu pia hata ukifa si bado unaenda alipo Yesu Kristo. We are only the people who don't lose by dying, because by dying we gain the presence of the Lord Jesus Christ. Nikichanganya na Kiingereza kidogo utanisamehe, kwa sababu mimi natoka kule ambako badala ya kusema shikamoo tunasema saseni. So nikubalieni basi tuingie katika neno, na neno lililosomwa limesomwa kutoka kwa waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ni hiyo ya 11, na imesoma vizuri sana na kijana, na sitaki nisome vile alivyosoma kwa sababu tulisomewa na tukasikia na tukaelewa vizuri, lakini nataka nisome kuanzia aya 23 na kufika 26. Niseme yale ambayo nitasema ni kwa sababu baada ya hapo bado tuko na meza la Bwana. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ni hiyo ya 11, na mkinikubalia nitaanza kusoma hiyo aya ya 23, verse 23. Na nitasoma Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana na niliyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana yetu Yesu siku ile aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yake, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, wewe uliye mwingi wa upendo na rehema na neema, tunalo sababu la kuabudu na kuhimidi jina lako, ni kwa sababu unastahili. Tunakushukuru ni kwa sababu ulipanga kwamba wakati na wasaa kama wa sasa nitakuwa nimesimama mbele ya wapendwa wako kuzungumza kuhusu ukuu wa meza la Bwana. Mimi ni binadamu na pamoja na unyonge wa binadamu siwezi kufahamu haja ya mioyo ya hawa wapendwa wako. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu upelelezaye mioyo yetu, naomba kwamba ukanene, sauti ikawa ni yangu, lakini ushawishi ukaweze kuwa ni wako, ili tukaweze kuelewa umuhimu na manufaa ya meza la Bwana na kuishiriki. Hivyo basi naomba kwamba ukanitumie kama kifaa na chombo chako teule, ukinitakasa nifae kunena ujumbe wako wakati wa sasa.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Nilipokuwa nikiongea na mchungaji, nilimuuliza ni nini nizungumze juu ya nini, ni kwa sababu huwa nielewe ni nini ambacho kinaendelea kanisani, nisiende nikahubiri kitu ambacho pengine kilihubiriwa last Sunday ama pengine kitu ambacho hakiko katika program ya kanisa. Nikaambiwa leo tutakuwa na meza la Bwana, mbona usizungumzie meza la Bwana? Hivyo basi leo hii nataka nizungumze kuhusu umuhimu wa meza la Bwana ama the purposes of the Holy Communion. Na huu ni wakati mwafaka sana, ni kwa sababu ikiwa tunalo meza la Bwana na tunazungumzia meza la Bwana, ni jambo ambalo linaingiliana vizuri, ni kwa sababu mwanzo tuzungumze kidogo kuhusu meza la Bwana, halafu tuishiriki pamoja. Nikubalie niseme kwamba meza la Bwana kwa mawazo yangu ni jambo ambalo hatuwezi kulizungumzia tukalimaliza kwa dakika 30 ama hata na 40, hata saa moja. Ni kwa sababu kuna chanzo chake, kuna madhumuni yake, kuna mitindo yake, kuna ifanywe vipi na isifanywe vipi, na vile vile ina manufaa gani kwa Mkristo. Na hayo yote hatuwezi kuyazungumzia kwa muda tulionao sasa. Hivyo basi naomba tu kwamba unikubalie nigusie mambo matatu kuhusu umuhimu wa hiyo meza la Bwana. Kwa Kiingereza tunaita Holy Communion, na iko na majina tofauti tofauti ambayo nitapitia kwa kifupi ndiposa niweze kutaja manufaa tatu ama matatu ya meza la Bwana. Mwanzo nataka niseme kwamba hii meza la Bwana liko na majina mengi kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili pengine sio mengi, ni meza la Bwana. Lakini ukisoma katika Biblia ya Kiingereza na ukisikiza na ukienda kwingi makanisani, utasikia haya majina kuhusu hii meza la Bwana. Moja ni Holy Communion, wengine wanaita Eucharist, hususan wale ambao wanatoka kwenye kanisa la Kikatoliki. Wengine wanaita the Lord's Table, wengine wanaita hata na the Last Supper, wengine wanaita hata na the Lord's Table. Kwa hivyo iko na majina tofauti tofauti. Na nikubalie nieleze ni kwa nini hayo majina yanatumika kulitaja jambo moja. Tunaposema Holy Communion ni kumaanisha kwamba ni communion of the holy, na hili neno Holy Communion latokana na neno la Kilatin ambalo ni communio. Communio ni neno la Kilatin na maana yake ni kwamba sharing in common. Sharing in common. So when we talk of Holy Communion, it means it's sharing in common of the holy. Meaning when we participate, tunaposhiriki meza la Bwana, tunakuwa, kwa sababu sisi we are not holy, but we have been tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo, na kwa sababu tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo, tuko na utakatifu ambao sio wetu, utakatifu wa Yesu Kristo, na ndio maana tunaitwa the saints ama the sanctified of the Lord. Na wasomi wa theolojia wanatuambia we have what we call the imputed righteousness of the Lord Jesus Christ. Kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, huo uaminifu, huo utakatifu wa Yesu Kristo tumevalishwa sisi ambao ni wenye dhambi, na ndiyo maana tunaitwa watakatifu wa Mungu, ingawaje hatuko watakatifu, lakini tumetakaswa na hiyo damu ya Yesu Kristo. Mahali pengine nikiongea kuhusu hili nilisema we are sinners right. Lakini kuna kitu ambacho kinatumiwa na wale ambao ni makarani, inaitwa white out. Tunaelewa hiyo? Kama kuna kitu umeandika na hutaki vile umeandika, unataka kuandika tena juu ya hicho, badala ya kuanza kung'ang'ana na karatasi, kuna kakitu kanaitwa white out, unapitisha juu hiyo, kanafuta nini ulikuwa umeandika, na juu ya hiyo white out unaandika kile ulikuwa unataka kuandika. Tunaelewana?
Na kile ulikuwa ameandika mbeleni hakionekani kwa sababu kimefunikwa na white out. Sasa sisi dhambi zetu have been, it is not white out, it is red out because our sins have been wiped by the blood of Jesus Christ. Zimefunikwa na damu ya Yesu Kristo na hazionekani, na Mungu akiangalia, because of the red out of the blood of Jesus Christ, he sees a saint in me, he sees a saint in you. Anaona mtakatifu ndani yako, anaona mtakatifu ndani yangu. That is why we participate in the Holy Communion. Pigieni Yesu makofi. Yes. Why? Because of the red out. Hallelujah. Hilo ni sababu moja likaitwa Holy Communion because of communio, neno la Kilatin ambalo linamaanisha sharing in common, na lugha ya Kilatin imeomba hilo jina kutoka katika lugha ya Kigiriki ambayo ndio iliandika the New Testament, na Wagiriki wanatumia badala ya communion wanatumia jina koinonia. Neno la Kigiriki la koinonia maana yake ni kwamba communion. So when we talk of koinonia, when we talk of communio, when we talk of communion and call it holy, the meaning is the same, the difference is the same. Bwana asifiwe. Kwa nini ikaitwa the Lord's Supper? Sina haja kueleza, because kwa sababu nilianzishwa na Jesus, Yesu Kristo mwenyewe. He is the Lord, ndio sababu inaitwa the Lord's Supper. Why supper? Kwa sababu ali-introduce that during the last supper that he ate with his disciples kabla ya kupeanwa kwa waliomsulubisha the following day. The Last Supper, supper ya mwisho ya Yesu Kristo na wale wanafunzi wake. So the Lord's Supper, the Last Supper, ndio mili ya mwisho ya Yesu Kristo kula ili akaweze kusulubiwa. Enough for now. Kutokana na pale ambapo tumesoma, tunaweza kuona kuna sababu nyingi za meza la Bwana, lakini nataka nitoe tatu tu. Why participate in the Holy Communion? Kwa nini tuwe tukiparticipate ama tukishiriki katika meza la Bwana, na ni kwa nini Yesu Kristo mwenyewe akaileta? Jambo la kwanza ambalo haliko katika hizo sababu tatu ni kwamba it's a command from the Lord Jesus Christ. Ni amri kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu alisema kila alipotoa mkate alisema, huu ni mwili wangu, chukueni mle, kila mulapo mkate huu mwaikumbuka, mwakumbuka mwili wangu. Damu vile vile akaitoa kikombe na akasema, kikombe hiki ni damu yangu, na kila mnyapo mwaikumbuka damu yangu, chukweni mnywe kwa ukumbusho wangu. So it was commanded by Jesus Christ kwamba when we take the blood, when we take the bread, we remember him. So it was a command. It is not a choice. And I still, na mimi wana kidogo ninaingiwa na wasiwasi nikiona watu ambao wameokoka, watu ambao wamebatizwa na hawashiriki meza la Bwana. Mi wauliza hivi, and I have no apologies, kwamba ikiwa Yesu Kristo alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, na hakusema kama ukijisikia, hakujisikia when you feel like yourself. Ha? Alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. When you don't participate in the Holy Communion, wewe unakumbuka nini? Na Yesu Kristo alisema sitainywa tena mpaka niinywe mpya kwenye ufalme wa babangu, na mbinguni kutakuwa ni mbingu na ziwa la moto. When we get there, Yesu akileta utakimbia uende wapi? Hapa unaweza kuepa. Pastor akileta unaweza tokea mlango huu ama huu na ukaishia tu, lakini mbinguni utaishia wapi? Anza kufanya tizi hapa. Na ikiwa kuna jambo ambalo linakuzuia, rekebisha mwendo ndugu yangu. Ni kwa sababu Yesu Kristo akija na atuchukue twende mbinguni au shiriki meza la Bwana, utakuwa you will have a bone to pick with the Lord Jesus Christ himself. Bwana asifiwe. Wacha nitoe hizo sababu tatu za kushiriki meza la Bwana, kwa sababu I don't want kuwashika hapa mpaka nimalize wakati wote na mniache hapa nikiongea peke yangu. Reasons for the Holy Communion or the purposes for the Holy Communion. Nikubalie nilete kwa Kiingereza alafu tutafsiri kwa Kiswahili, sawa? The Holy Communion was instituted by Jesus Christ for three purposes from this passage that we see. And I want to bring them very quickly. Yesu Kristo alianzisha meza la Bwana kwa sababu tatu ambazo tunaziona hapa, na sababu la kwanza ni kwamba To serve as symbols, ama kuwa ni kama ishara. Meza la Bwana lilitolewa na Yesu Kristo, mkate na damu kama ishara ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni ishara. Ni kwa sababu Yesu Kristo anasema hivi katika hiyo aya ya 24. Anasema, na nitasoma verse 24, naye akisha kushukuru akaumega huo mkate, yani akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alitoa mkate na akaushika, akasema huu ndio mwili wangu. Nataka nikuulize swali hapa. Je, ulikuwa ni mwili wa Kristo? Ulikuwa mwili? Hey, talk to me. Nilikwambia nilikuwa mwalimu. I want to engage you to engage with me. Nikuulize, ulikuwa mwili? Ilikuwa nini? Ni mkate. Ukiwa kwenye sahani ni mkate. Akiushika bado ni mkate. Na mbona akasema huu ndio mwili wangu? Kumaanisha ni ishara. Tuko pamoja? Kwa hivyo unaposhika mkate huo, ishara ni kitu cha kukumbusha. Kwa hivyo unapoushika, Yesu Kristo alikusudia kwamba ukaweze kukumbuka huo mwili wake. Lakini sio mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu mwili wa Yesu Kristo ndio ulikuwa umeshika mkate. Akasema huu ndio mwili wangu. Sio mwili wake, ishara. Kikombe vile vile akasema hii ni damu yangu. Haikuwa ni damu, kilikuwa ni kikombe kilichojaa divai. Ilikuwa ni divai sawa, hata ukionja ilikuwa ni divai. Hata hapa ukionja utakuta ni mkate, ni mkate. Kama ni super loaf, ni super loaf. Kama ni Anglo Swiss ama yote ile, utakuta ni ule ule, ni mkate ule, lakini ni ishara, mfano. Tuko pamoja? Jambo la kwanza ni ishara. Kwa hivyo tunaposhiriki meza la Bwana tukumbuke kwamba ni ishara ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Jana hapa tumekuwa na harusi, na katika hiyo harusi kuna jambo moja ambayo hao vijana wawili walifanya. Niliona wametoa pete, kijana akaweka msichana pete, msichana naye akaweka kijana pete, na ikawa ni hivyo, wakainua, wakacheza, wakadansi, kanisa likashangilia, wale walikuwa wamehudhuria wakashangilia na wakakaa. Na jambo ambalo nataka nikueleze ni kwamba hiyo pete ukishaiona, hata wa leo hii, hata mimi niko na yangu hapa, hii pete ukiona ni ishara. Ni ishara ya nini? Kwamba nina mke. Sawa? Huu sio mke. Ni ishara kwamba niko na mke. Ninapoiona inanikumbusha kwamba niko na mke, kuna mwanamke ambaye niliapa nitampenda until I drop. So ni ishara. Na ndio maana wanawake wakiniona, wale wanatafuta waume wanapita, wanajua that one is already taken. Huyo tayari ana wake. Kuna ishara. Mke wangu pia ana yake kama hakuacha nyumbani. Na wale ambao wameolewa hapa, hiyo ni ishara ya kwamba you belong to somebody and you should not be running around doing funny things. Ni kwa sababu unaibisha yule ambaye alikuweka hiyo pete. Wewe umewekwa pete na Yesu kwa kula huo mkate na hiyo damu. Usikuwe una run around ukiaibisha Yesu Kristo. Watu wakasema, mwangalie, na bado anasema ni Mkristo. Ujue kwamba you don't belong to yourself, you belong to the Lord Jesus Christ. Na ni kwa nini? Kwa sababu tumepewa ishara. Na Yesu alisema, do this as often as you remember. I wish we could do it every day, but we cannot kwa sababu ya wakati. Lakini haikusemekana when you have time, when it is convenient, mkifikiria. Alisema as often, ni kuonyesha kwamba mara nyingi inavyowezekana tuwe tunashiriki meza la Bwana, ni kwa sababu ni ishara ya damu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Jambo la pili ni kwamba the second purpose for the Holy Communion besides them being symbols ni kwamba it serves as a memorial. Maanisha kwamba meza la Bwana ni ukumbusho. Ni ukumbusho, it serves as a memorial. Nataka nikwambie hivi, na nilisema katika ibada ile nyingine tulikuwa, ni kwamba wakati wa Yesu Kristo ulikuwa tofauti sana na wakati wa leo. Wakati wa leo mimi huona, hata jana niliona kuna watu ambao wanaitwa cameraman, kuna watu ambao wanaitwa video men.
Na tunapokuwa na ibada, event yote ile, wao huja na unaona wanachukua mapicha, wanachukua mikanda, nini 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 nini, na hatuulizi ni kwa nini, kwa sababu tunaelewa sababu yake ni kwamba kwa sababu sisi kama binadamu tuna akili zetu husahau mambo ili tuweze kuingiza mambo mengine kwa hiyo akili. Our minds are very interesting, ni kama computer. Inafika wakati it deletes those things that are not frequent in our minds, so we have to store them somewhere, na ndio maana tunaweka katika mikanda na CD na nini na nini nini. Na ukitaka kukumbuka, unacheza huo mkanda, unacheza hiyo CD, unacheza hiyo DVD, and what happens? Hayo mawazo yanakuja kwa akili. They come back to the mind. They go back. We can see them. Hata kama haukuwa, you can see them. Yes. Acha niwapatie kisa kimoja na mke wangu hakuniruhusu. Na nisamee niseme hivi. Kuna dadake mkubwa ambao alikuwa na kwaya moja kama ile ilikuwa inaimba vizuri hapa, na wakatoa DVD. Na Mungu akamchukua baada ya wakati, wakati wake ulipofika akamchukua. Sasa mke wangu alikuwa anapenda kucheza huo mkanda, lakini ubaya ni kwamba alikuwa kila mara anapocheza anaanza kulia. Akiucheza anaanza kulia, mpaka nikakuja nikamwambia mke wangu, tafadhali si uachane na ananiambia mimi nataka kukumbuka wewe dadangu. Nikamuuliza, na sasa kama kumkumbuka inakuletea huzuni kiasi hiki, si uachane na hii DVD. Siku hizi sioni akiicheza, sijui aliacha lini. Lakini ajabu ni kwamba kila alipokuwa akiona, there is something it was doing in her mind, right? Kuna kitu ilikuwa inacheza katika akili yake. Those memories, I'm trying to imagine because I wasn't there when they were growing up. Sikuwa, lakini nafikiria alikuwa anakumbuka vile walikuwa wakikua, wakiwa vijana wadogo, wanatumwa mtoni kwenda kuteka maji, wanaenda kuokota kuni, wanaenda kufanya nini, wanapikia wale wengine, wakisaidiana. Halafu mawazo inamwambia sasa huyu dadako ambaye amefanya haya mambo haya yote pamoja hayupo tena, na hilo lilikuwa linamfanya anatoa machozi. Kumbukumbu ama ukumbusho. Nataka niseme hivi, ikiwa meza la Bwana halikusukumi ukafikia kiwango cha kutaka kutoa machozi ukikumbuka mateso ya Yesu Kristo, vile mwili wake ulipigwa na kupigiliwa kwenye msalaba, na ukakumbuka vile alipigiliwa, unafikiria wale askari waliompigilia misumari na nyundo mpaka msumari unapigwa kwenye mbao mpaka unaenda kuisha, na Yesu Kristo yuko pale, unasikia twa twa, unaona Yesu anafanya hivi twa twa, na sio msumari mmoja na sio miwili, mwili wote upigiliwe mpaka ukae pale kwenye msalaba. Kama ukikumbuka hivyo haikusukumi kusikia kutaka kutoa machozi, nitakuuliza, how much do you love the Lord Jesus Christ? Unampenda Yesu Kristo kiasi gani? Mimi nikwambie, kila ninaposhiriki meza la Bwana huwa linanisukuma karibu kutoa machozi, na ni kwa sababu linanikumbusha vile Yesu Kristo akiwa Mungu mwenyewe bila dhambi yoyote, vile alikubali kuteswa mateso sihaba kwa ajili ya dhambi zangu, na najua dhambi zangu sio moja, sio mbili, sio tatu, siwezi hata kuhesabu. Ninapofikiria hivyo, hilo linanisukuma karibu kutoa machozi kila wakati ninaposhiriki meza la Bwana. Sijui ni nini kinachopita katika mawazo yako unapokumbuka mateso ya Yesu Kristo. Na la mwisho, meza la Bwana ni tangazo. Ni tangazo ya nini? Angalia verse 26 ndio tumalizie. Aya ya 26 inasema hivi, na nitasoma. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Watu wanapoona tukishiriki meza la Bwana, tunaitangaza mauti yake. Kuitangaza kivipi? Kukumbushana kwamba kuna wakati ambapo Yesu Kristo alikuja akiwa Mungu mwenyewe, akazaliwa, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, akafa, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni, na sasa hayupo hapa, yuko mbinguni, lakini kuna wakati ambao atakuja kutuchukua sisi ambao tumemkubali kwenda na yeye mbinguni. Wakati huu ni kuitangaza hiyo mauti yake na sababu yake, tukingojea kuja kwake mara ya pili atuchukue kwenda na yeye. Kwa hivyo watu wakiuliza kwa nini mnashiriki meza, waambie ni kukumbuka mauti ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zangu na zako na wote ambao watakumkubali awe ni mwokozi wa maisha yao. Kutangaza. Biblia ya Kiingereza inasema is a proclamation of the death of the Lord Jesus Christ. Kwa hivyo ni maombi yangu kwamba hii meza la Bwana litakuwa na manufaa iliyokusudiwa na Yesu Kristo mwenyewe kabla yeye kwenda mbinguni. Tuelewe kwamba wakati wake hakukuwa na video, angetoa akatuachia tuwe tunatazama video ya mateso ya Yesu Kristo. This is as close as it can get. Na ndio maana akaiweka mpaka mwisho, hakuitoa wakati wa mwanzo wa ministry yake, hakuitoa katikati, alitoa mwisho iwe inakumbusha mitume wake nini kilimleta, shida alizozipata, na ndiyo sababu ikawekwa mpaka siku ya leo, video bado hiko, na ndiyo hii mwili na damu ya Yesu Kristo. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ulitupenda upeo, na katika huo upendo ukamtoa mwanao Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Mariamu, akakuwa kama binadamu na akaangikwa msalabani kusudi akaweze kuwa ni dhabihu inayokubalika machoni pako ya kuleta upatanisho kati yetu nawe. Naye kabla ya kwenda mbinguni akatuachia meza la Bwana na kutuambia tushiriki kama ukumbusho wa mauti yake. Tuomba kwamba mwili wa Yesu Kristo na damu yake zitaendelea kunena uzima na wokovu juu ya kila mmoja wetu. Tuomba kwamba Mungu wetu kanene na wale ambao bado hawajachukua hatua ya kumkubali Yesu Kristo, kwamba wakabadilike na kufahamu kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi, lakini za wale tu ambao watamwamini. Wale wasiomwamini, ghadhabu yako bado inawakalia na hukumu inakuja, lakini kuna nafasi ya kubadilika ikiwa tutageuka na kuziacha dhambi zetu na kumkubali Yesu Kristo, tutafanyika wana wa Mungu. Tutakuwa na uwezo wa kushiriki meza la Bwana na tutakuwa tumebarikiwa. Hivyo tuomba kwamba tusamehe dhambi zetu tunapoingia na kushiriki meza lako Mungu. Tuomba kwamba ukaweze kutusamehe na tuweze kupata kibali machoni pako, ili tusiende tukachukua hukumu, lakini ikaweze kuwa ni baraka kwetu. Endelea kunena nasi Mungu wetu, tuomba katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Basi Bwana na atubariki sana.